Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, ikiwa ni dakika 10 zimesalia timie saa 2 kabla ya kuweza kuanza kipindi rasmi cha Kudzacha. Kama tulivyokuambia mtazamaji, shirika la utangazaji nchini KBC liko katika mstari wa mbele kuhakikisha linakujuza, linakuhabarisha na vile vile pia linakutoa taka za masikio. Na hii wiki mtazamaji, kuna shughuli mpwito mpwito ambazo zinaendelea, na kama shirika la utangazaji nchini, kumbuka hili ndo shirika la serikali, kwa hiyo kazi zote za serikali lazima utaziona papa hapa. Kabla kumeza maji ya tama la sharubeti, mtazamaji, tumetoka Mombasa tukaelekea Nakuru, na sasa mwelekezi wetu anatuambia kiduchu tu tuelekee moja kwa moja katika gatuzi la Bungoma ambapo kesho tarehe 1 Juni mwaka 2024 ndio itakuwa miaka takriban 61 tangu taifa la Kenya liweze kujinyakulia madaraka yake. Je, mtazamaji, wajua kuna tofauti ya madaraka na jamhuri? Lakini kwa sasa naarifiwa maripota wetu mbalimbali, kikosi kizima kiko kule Bungoma. Labda tu kwa muhtasari watujuze ni matayarisho yanaendelea vipi na ni nini ambacho kinatarajiwa hapo kesho. Naam, ananiambia tuendelee, tuendelee, tuendelee. Haya mtazamaji, basi tukiwa tayari tutakuwa tunaelekea kule Bungoma, lakini kabla ya kuelekea Bungoma ni wasalimu tu wenzangu ambao wamejaa ndani ya studio hapa tayari kwa kipindi Kudzacha Mduara wa Bi Maliwaza. Na kwanza nitaanza na mama hapa. Mama, shikamoo.
Maraba.
Uko salama?
Alhamdulillah, na Mungu anaweza.
Umelala na kichwa ama umelala na shingo?
Sijalala na kichwa wala na shingo, nimelala mwili wote mzima mzima.
Halo, mama kalala na mwili wote mtazamaji, sijui walala na half body. Abdullah bin Mambo, uko vipi kule?
Aisee, Mungu anaweza, nashukuru. Naam.
Unasema ulikuwa unatembea na mimi unajaribu kunifikia lakini hukunifikia.
Bwana, hiyo kitu imefanya nikajichukia sana. Ndiyo, nikajiuliza mbona mimi najaribu, yani nakimbia lakini bado sikufikia. Natembea pole pole. Sijui ni nini, usiseme ni kimo, maana mimi si mfupi bwana.
Ndio. Na kuna bwana mmoja aliniona mjini jana, mimi simjui, lakini akanisimamisha. Yeye anatoka kule Nyanza.
Naam.
So alijaribu kuzungumza Kiswahili, lafdhi kamshinda, akabidi azungumze Kiingereza.
Naam.
Anaitwa Willis Obara. Anasema alikuona karibu na kanisa la Katoliki pale Basilica, sijui, akakwambia uje utusalimie na ukasahau. Umekumbuka?
Ni ukweli. Ni ukweli.
Ni ukweli, eh?
Lakini kuna siku niliambia mama akamsabai vizuri sana. Ninge tena akanituma. Wewe nikasahau. Hata kuna wakati alinituma kuku. Nikasema ifike. Ah, hiyo nayo haiwezekani. Ankala.
Labda aliniona kwa vile mimi ni mrefu, haina shida, haina shida. Nancy Onyancha.
Yes.
Eh bwana we. Riggy G alisema kushikana mikono ni Amerika. Hapa hakuna cha kushikana mikono.
Alijaribu kumshika mkewe jana lakini akaambiwa amemshika na upande ambao
Sio huo,
kwa hivyo achane tu na mambo.
sio mila yetu.
Uko fiti lakini Nancy?
Niko salama, nashukuru.
Ile discussion leo asubuhi kule maskani imeweza.
Ha, mambo ni mengi huku. Huyu Rashid.
Mtazamaji, hicho ni kikosi kizima cha Kudzacha, na kama tulivyokuambia tutakuwa tunaelekea Bungoma tujue matayarisho ya sherehe za madaraka ziko vipi, na vile vile pia wenzetu kutoka kule Lanet, chuo cha kijeshi cha Nakuru, wakiwa tayari, tutakuwa tunarudi kule ambapo kuna hafla mbalimbali. Haya yote unayapata kupitia KBC Channel 1. Nakumbuka leo ikiwa tarehe 31 ndio siku ya mwisho ya kuweza kuipigia kura Channel 1 kama kituo bora cha runinga, na ni rahisi mtazamaji, andika tu neno kuza alafu elekeza kwa 51601 mtazamaji, itakuwa inapendeza. Na vile vile pia unaweza kwenda kwenye www.kuzaawards.go.ke.co.ke utupigie kura kama kituo bora cha chaneli. Lakini kwa sasa naregesha usukani kwake mwenzangu Nancy Onyancha ambaye atatuongoza kwenye mduara wa Maliwaza. Unakumbuka mkiwa shule kwenye zile duara, mduara wa Maliwaza unaletwa kwako na kikosi kizima cha Kudzacha. Kwako Nancy.
Ilikuwa chini ya daraja moja moja. Na mtazamaji, karibu kwenye mduara wa Maliwaza, na hii leo tunazungumzia suala la ni kweli kuwa nyumba imara huongozwa na mke. Unajua, kama kawaida katika mafunzo ya dini ama dini tofauti tunafunzwa kuwa mume ndiye kichwa cha nyumba, lakini kuna uongozi, kuna masuala tofauti ambayo katika boma, wakati mwanamke anachukua uongozi, unapata kuwa mambo hayo yanakwenda bila matatizo na labda tena yanakwenda haraka, kama suala la uwekezaji, suala la kuhakikisha kuwa jamii iko na afya ama watoto wana afya. Lakini leo kwenye mduara Maliwaza tunataka kuzungumza Kujadili ikiwa je, mke kuwa ni kweli kuwa mke nyumba imara huongozwa na mke. Na moja kwa moja nitaanza naye kama kawaida, Bi Maliwaza, unakubaliana kuwa ni kweli nyumba imara huongozwa na mke?
Hilo si swali, kawaida.
Kawaida nyumba huongozwa na mke?
Yeah. Kwa sababu kuna mambo mawili ya mume kazini, mke nyumbani. Kwa sababu wewe ukija pale nyumbani unaambua ndio unaongoza nyumba ama familia. Ya kwanza utahakikisha umeleta familia kwa wingi, watoto umeboresha. Hiyo ni upande wa mama. Kulea watoto, kufanya nini, ni mama mpaka wakuu wakubwa. Ndio wazee watakusaidia ndio mpate ile familia, lakini jukumu lake ni lidogo. Wewe mtoto wa kike utabeba miezi 9, wengine hata mwaka, ndio ujifungue, umejenga boma. Aya, ya pili unamjengea mpaka mume wako mpaka kazini kwake, kule anakokwenda kazini. Utahakikisha mume yuko bora, amevaa vizuri, amefunga tai, umemtengezea briefcase yake vizuri, akenda kazini. Hapo ni mama pia ametengeza nyumba kwa usafi, ni mama anafanza. Watoto kuwa wasafi ni mama,